Bwana Yesu asifiwe. Siku ingine njema Bwana ametupatia ili ya kwamba tukaweze kumwabudu, kumuinua na kulienzi jina lake. Ni wakati wangu mzuri kuweza kuwakaribisha siku ya leo ili ya kwamba tukaweze kuingia katika ibada hii ya kumwabudu na kumsifu. Mahali popote uliko nakukaribisha ili ya kwamba tukaweze kumwabudu Mungu. Na leo ningependa tukaweze kumleta mama mmoja tukaweze kutupa nyimbo ya sifa, kisha baadaye tutaweza kusikia ujumbe ambao una kichwa Yesu ndiye tumaini letu la kweli. Barikiwe sana. Karibu Mama Nzai.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibuni.
Namkaribisha kwa sifa. Indende indeni
Indeni undafika,
namba indende indeni ndafika namba indende indeni ndafika namba indende indeni ndafika namba indende indeni kumbe Bwana Yesu yunase
indeni undafika, indeni undafika, indeni undafika, indeni undafika. Amwenda na parapanda, malaika zulu, tarumbeta inarira.
narire we Bwana Yesu yunase
Amwenda na parapanda, malaika zulu, tarumbeta inarira.
tarumbeta hindeni kumba hindeni ndafika namba hindeni kumba hindeni ndafika namba hindeni kumba hindeni
Indeni undafika, indeni undafika, indeni undafika,
hindeni hindeni
indeni undafika,
hindeni hindeni
indeni undafika.
kumbani Bwana Yesu yunase
Amwenda na parapanda, malaika zulu, tarumbeta inarira.
narira we Bwana Yesu yunase
Amwenda na parapanda, malaika zulu, tarumbeta inarira.
Haleluya. Baada ya sifa ningependa tukaweze kuomba ili ya kwamba tukaweze kuingia katika neno. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo umetupea ili ya kwamba tukaweze kukuabudu na kukuinua. Neno lako hili tunapolisikia siku ya leo, tupe kukutumainia na kusikia wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen. Kama vile nilivyosema ni ya kwamba siku ya leo tutakuwa tukizungumzia kuhusu tumaini la kweli ni Yesu. Naweza kusoma katika kitabu cha Luka 7 mstari ule wa 11 hadi 15. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye na pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Watu wengi katika dunia hii ambao tunaishi, wanaishi katika hali ya kuweka vitu vyao katika bima. Wengi wameweka mali yao, wengi wameweka vitu vyao. Na hizi bima wanaziweka kama magari, nyumba, biashara na vitu vingine. Kama Wakristo ni sharti tunajua kwamba tunaishi katika dunia ambayo imejaa majanga, na janga hili ni kweli ziko. Kwa hivyo ni juu yako ili ya kwamba ukaweze kuweka bima. Bima inakusaidia labda wakati vitu vyako vitachomeka, ama wakati ambapo madhara kama ya mafuriko yatachukua vitu zako, ama labda utapoteza vitu vyako katika ajali. Wakati umelipa bima ama wakati umekata bima, inamaanisha ya kwamba wewe utaweza kupokea malipo ya kile ambacho umepoteza. Hivyo kama Wakristo ni vyema tukaweze kuweka vitu vyetu katika bima, na zaidi ya yote kuna bima ambayo ni ya humu duniani, na ningeomba ya kwamba pia ukaweke bima kule mbinguni, kwa sababu katika dunia hii tunaishi, baada ya maisha haya tutaweza kwenda mbinguni. Kuna wale watapoteza vitu vyao vyote hapa duniani na baadaye wapoteze uzima wa milele. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kuweza kuweka bima Humu duniani na kisha ukaweke bima kule mbinguni, ili yatakapotokea yote yepi uko sawa, ili ya kwamba ukaweza kurejeshewa yote ambayo ulikuwa umepoteza. Tumesoma katika kitabu kile cha Luka 7 ya kwamba Yesu alikuwa anaelekea katika mji wa Naini, na walipokuwa pale wakakutana na mama ambaye alikuwa na mtoto mmoja tu, na ule mama tumeambiwa kwamba alikuwa mjane, na kwa sababu ya hiyo ule mtoto akafa. Watu wakaja katika maombolezi na wakajiandaa katika hali ya kuzika, lakini tunaona Yesu ya kwamba huu mama alikuwa ameweka bima mbinguni, na kwa sababu Yesu ndiye tumaini la kweli, Yesu akaweza kuona vile alivyokuwa na akamwambia mama yule aweze asilie tena, na akaenda akanguza lile jeneza ule maiti alikuwa amewekwa ndani kwa sababu ya kuzikwa, na akaweza kufufuka na akampea yule mama. Hivyo basi ni kuonyesha ya kwamba Yesu alikuwa pale, na kama Yesu angeonekana ule mama angebaki tasa, lakini kwa sababu Yesu alikuja, aliweza kumrejeshea chote ambacho kilikuwa kimepotea. Mtoto wake alikuwa amepotea, Bwana alikuwa ameenda, lakini amemrejeshea ule mtoto wake. Hivyo basi usikate tamaa mpendwa, kwa sababu Yesu anajua hali ulio nayo. Alipokutana na ule mama aliona ile hali aliyokuwa nayo. Katika Biblia wakati mwingi Yesu anaonekana akija wakati wa mwisho. Anaonekana anaingia katika masuala wakati ambapo ujuzi na mawazo ya mwanadamu yamefika mwisho. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba yuko pamoja nasi, lakini anangoja ili ya kwamba ule wakati ambapo tutafikia tuone ya kwamba yeye uwezo wetu umefika mwisho, ili ya kwamba tukaweze kumwamini na kumtumaini yeye. Kama Wakristo ni vema tuwe na imani. Yesu yupo na kila wakati usikate tamaa, yuko pamoja na sisi na anataka kuwa kutuendeleza. One attribute of Jesus is that he is omnipresent and omniscient, ya kwamba yuko kila mahali na anajua kila kitu. Kwa hivyo kama vile wanadamu wanaweka vitu vyao kwa bima na wanakuwa na imani na bima, zile kampuni za bima, hivyo ndivyo Wakristo wanapaswa kuwa na tumaini kwake Yesu Kristo. Japokuwa inawezaonekana anakawia ama anachelewa, lakini tuzidi kumtumainia kama yeye ndiye anayetupatia tumaini la kweli. Vyote vilivyopotea anavirejesha, maana yuko pamoja nasi. Hapa tumesoma kila kitu kilikuwa tayari kwa ule mama ili ya kwamba ule mtoto wake akaweze kuzikwa, lakini tunaona ya kwamba Yesu alimrejeshea. Haleluya! Watu walikuwa wamejiandaa kwenda kuzika watu, kila kitu kilikuwa tayari, lakini Yesu akakutana nao na akanguza lile jeneza. Wale walikuwa wamebeba hawakujua ya kwamba anaweza rejea uhai. Wale walikuwa wanabeba hawakujua ya kwamba ule muujiza ungeweza kufanyika. Lakini ule mama hakukata tamaa. Japokuwa walikuwa wamebeba ule mtoto wanaenda kumzika, ule mama alikuwa tu anafuatana na wao, hakukata tamaa. Alikuwa anatumaini, alikuwa anajua ya kwamba Yesu yupo na anaweza tenda jambo fulani, hata kama hali iko namna gani. Usikate tamaa, hata kama iko namna gani, zidi kuweka tumaini lako kwa Yesu, maana anajua. Labda biashara yako inafanya hasara, usikate tamaa. Labda kazini umeshushwa cheo ama unatishiwa kufutwa, usikate tamaa, endelea kumtumainia Mungu. Labda hata shuleni hauelewi chochote, uchumba umekatika, magonjwa yanakusoga, umeinukiwa, wachawi na waganga wanazunguka kwako usiku na mchana, usikate tamaa. Yesu anangoja, Yesu anangoja ufikie kikomo, ili wafike kikomo, ili ya kwamba aweke nyota yako ianze kuangaza tena. Haleluya! Kumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego. Yesu alikuwa na wao pale. Mfalme alifikiria amewaweza, akawaweka ndani ya moto, lakini Yesu alitembea na wao. Yesu aliwapatia tumaini tena. Na Danieli naye pia katika shimo la simba, Yesu akashuka na akafunga midomo ya simba. Haleluya! Yule mama akawa anatembea, yule mama akawa mtoto wake amekuwa maiti, lakini Yesu akakutana naye at the last minute. Haleluya! Kama Yesu anaweza zimba midomo ya simba, kama Yesu anaweza tembea na Shadraka, Meshach na Abednego katika moto, ni jambo gani kwako ambalo haliwezekani?
Ni mambo yepi ambayo unaona Yesu hawezi? Weka tumaini kwa Yesu. Yesu anabadilisha majina. Yesu anabadilisha majira. Na Yesu anabadilisha hali. Kumbuka yule mama walikuwa wameanza kumuita tasa. Saa hii anaitwa mama. Kulikuwa na hali ya maombolezo, lakini anabadilisha kuwa sherehe. Ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa ni kufa, lakini akalete uhai. Huyu Yesu tunayemtumainia analete uhai. Labda injalishi hali yako iko namna gani, zidi kuendelea kumtumainia Mungu. Endelea kumuona Mungu katika kila hali. Haijalishi iko namna gani, lakini weka tumaini lako kwa Yesu, naye Yesu ataweza kurejeshea yote ambaye umeweza kupotea. Yesu ndiye tumaini la kweli, na uja wakati ambapo wanadamu wamefika mwisho. Wakati ujuzi wako umefika mwisho, kila kitu kimefika mwisho, ndio mwanzo wake Yesu Kristo. Na anaweza kubadilisha mambo yako yakawa mambo mazuri. Kumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego, hata mfalme alikuwa amefikiria amewamaliza, lakini wakainuka tena, nyota yao ikaangaza, ile nchi ikabadilika, wakawa wanaabudu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hata leo tunaamini ya kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego yuko. Na huyu mwanamke aliporejeshewa mtoto wake, alipofufuliwa mtoto wake, naye pia anaamini ya kwamba Yesu anabadilisha hali, anabadilisha majina, na yeye yuko pamoja na sisi, hajatuacha na anajua yote tunayopitia. Furaha ya Yesu ni tuweze kustahili sisi wote, na unapofikia ukingoni, yuko nasi kutuletea yale ambayo tunayohitaji. Sijui unapitia mambo yepi, sijui unaona hali gani, zidi kumtumainia Yesu. Toka kwa watu ambao wanakuzunguka, toka kwa hali ambazo unaona ya kwamba wale watu walikuwa wanazunguka ule mama, walikuwa wamefikiria kwamba ameisha. Hawakujua kwamba Yesu yuko. Hawakujua ya kwamba kuna jambo lingine lingeweza kufanyika. Watu wanaona ya kwamba umeisha, lakini nataka kuambia ukiweka tumaini lako kwa Yesu, Yesu atabadilisha hali zao. Yesu atabadilisha kila hali. Ile kaburi ilikuwa imechimbwa kwa sababu ya kuweka mambo maiti ya yule mtoto, ilibaki haina chochote. Na wewe baraka zako zote mali zilikuwa zimetengewa, mali ziko zinaenda kurejeshewa ikiwa utaweka tumaini lako kwa Yesu. Haijalishi waliozibeba ni akina nani, haijalishi hata wale walikuwa wamebeba ule mtoto hawakujua nini ilitendeka, lakini Yesu alirejesha furaha kwa ule mama. Haijalishi. Stop concentrating on their things. Wacha kushinda ukibishana na wao. Weka tumaini lako kwa Yesu. Atazama hata wale walikuwa wanabeba ule mtoto hawakujua ya kwamba kuna jambo litatendeka. Hawakuweza, hata ule mama hakuwa karibu, lakini kwa sababu ule mama tumaini lake ilikuwa kwa Yesu, aliweza kurejesha. Yesu aliweza kurejesha chote kilichoibiwa. Ni mambo yepi ambayo unaona ya kwamba Yesu hawezi? Nataka kuambia ya kwamba yale hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Haleluya. Tunapoenda kuomba, shida zako zipeane kwa Yesu. Zidi kumtumainia Yesu akuwe kimbilio na mwokozi katika maisha yako. Weka tumaini lako kwake na utaweza kuaibika. Tuamini na tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako. Tumeamini ya kwamba tumaini letu liko kwako na uko na sisi ili ya kwamba ukatupe hii tumaini. Inaomba ya kwamba weka mioyo yetu kukutumainia wewe, japo kuwa vitisho ni vingi, lakini tunaamini ya kwamba tukiwa na wewe tutaibuka kuwa washindi. Unarejesha vyote vilivyoibiwa, unarejesha hata vile vinaonekana vimekufa, katika jina kuu la Yesu Kristo. Zidi kuwa pamoja na sisi, tembea na sisi katika kila hali yote, na wale wote ambao walikuwa wanafikiria tunaisha, letu tunaweka tumaini letu tunaweka kwako ya kwamba unaenda kurejesha katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen. Unaweza tufuata katika mtandao wetu wa YouTube. Ujumbe huu pia ukausambaza kwa wengine kwa kulike, then you share the same to your friends, ili ya kwamba wakaweze kuelewa. Na tunawakaribisha ili ya kwamba unaposikia neno hili ukaweze kusimama na kazi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akaweze kuwa pamoja na wewe. Ubarikiwe na uinuliwe na yeye. Amina.